Hivi karibuni Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz wamerudisha ukaribu wao, na Wema atakuwa miongoni mwa mastaa ambao watakuwa na show zao pale katika TV ya Diamond, tunazungumzia Wasafi TV. Na hivi karibuni Wema amekuwa akitoa support kubwa sana kwa projects za Diamond Platnumz, ikiwemo ngoma yake ya African Beauty ambayo amemshirikisha Omarion. Sasa hii inakuwaje? Ukaribu huu unazungumziwaje na ex mwingine wa Wema Sepetu, Idris Sultan? Kuna namna anaona wivu kuona kwamba ex wake yupo close sana na Diamond Platnumz. Nimemuuliza ile swali na hiki ndicho ambacho amenieleza.
I don't think so. Sidhani kama hata I feel anything kabisa yani. Yani ni it's a fun thing kuona. Unajua sasa hivi labda nyinyi ndio mnaona wanaongea publicly, lakini I think as far as I know wamekuwa wakiongea for a very long time. So sidhani kama na haja kusikia hivi chochote kwa sababu I have moved on. It's been 2 years tangu nimeachana naye. Kwa hiyo sidhani kama kuna hata umuhimu wa kufeel chochote, yani hata sijui ni yani si feel chochote, yani kama ukinywa maji hamna taste. Yani ninachomaanisha ni kwamba sina feeling yani yoyote ambayo kuhusiana na hii situation yao wala nini. Wote ni washikaji, kila mmoja anaongea naye kwa muda wake, na sioni kama kuna chochote ambacho mimi kinaweza kunipunguzia chochote au kuniharibia kazi zangu au nyakati zangu. But people will talk when they really want to talk. That's not something that I can really stop them from doing. Na ni kawaida wananchi, si unajua wananchi huwezi kuwa wananchi, unawapa tu picha, wanagonga makapsheni yao kama wanavyotaka wao, mambo yanaendelea. Unaweza ukapiga picha umekaa kwenye beseni, watu wakasema ile beseni wanalijua ni la fulani, na kati wewe mwenyewe pia una beseni, labda kampuni ya beseni ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo sina feeling yoyote kuhusiana na hicho kitu kinachoendelea, na I'm very good so far. Tangu nianze vitu vyangu mimi mwenyewe kufanya, I'm very busy, kwa hiyo sidhani kama na feel chochote kuhusiana. Kwanza nimetumia dakika ngapi za kuongelea kuhusiana na kutokuwa na feeling? Huo ni muda mwingi sana nimetumia. Lakini ya kumalizia kwenye hilo swala, ili probably nisije kuulizwa tena, I chose to leave kwa sababu nilikuwa done. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya mimi eti kuanza kuona wivu. Kama ningekuwa naweza kuona wivu labda ningekuwa nimeachwa, but sikuachwa, so.
There you go, Idris Sultan anasema hana feeling yoyote na Wema Sepetu. Ni kama vile unapokunywa maji, you don't feel anything. Zaidi tu kwamba maji yanaweza akakata kiu. Una mtazamo gani kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza Idris Sultan? Tupia comment yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii kama hujafanya hivyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.